Mungu tusaidie tukapate kuingia katika uhusiano na wewe, kwa sababu ndani yako umo uzima, ndani yako sio uzima peke yake, ndani yako umo ufufuo. Mahali ulipo, ninapenda kuweza kutangazia hatua nyingine zaidi kuliko ile ambayo nimeitangaza sasa. Sitahitaji ukapate kuweza kutembea, lakini nakuomba popote ulipo, kama wewe sio Mwadventista Msabato na katika jioni ya leo unatamani kuweza kuingia katika uhusiano na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo katika kanisa la Waadventista wa Sabato, nyanyua mkono wako katika viwanja hivi, nyanyua mkono wako popote unaponisikiliza chini ya uso wa jua katika dunia nzima. Popote ulipo katika vituo vyetu, unaweza ukanyanyua mkono wako. Tuombe. Baba Mtakatifu, tumejifunza ya kwamba wewe ndiye funguo ya ufufuo kupitia kwake Kristo. Wewe ndiye funguo ya uzima wa milele. Watu wako wamesimama kuingia katika mahusiano pamoja nawe. Tusaidie kila mmoja wetu atembee akiyatenda yaliyo mapenzi yako, atembee katika uhusiano wa karibu kabisa na wewe, kama ambavyo Mariamu Magdalena alichagua kutembea mpaka akawa mwanamke wa kwanza kuleta habari za ufufuo. Asante kwa somo la jioni ya leo, endelea kulitafsiri katika mioyo yetu likalete tofauti, katika jina lake Yesu, amina. Karibuni katika mikutano jioni yake.